Bi Judith Mwakasege aliyevunjiwa ukuta kwa nia ya kuporwa ardhi yake aliyomiliki tangu miaka ya 90. Bi Judith Mwakasege ambaye anaeleza kushangazwa na tukio hilo, anaeleza kiwanja chake jirani yake kilimilikiwa na mtu aliyetajwa kuwa waliishi miaka yote bila ugomvi wa mipaka mpaka pale serikali ilipodai kufuta hati ya jirani yake kwa madai ya kiwanja chake kuingia kwenye mikoko na kugongana na sheria za hifadhi ya mazingira. Hata hivyo, hivi karibuni ikatokea mtu aliyedai kupewa na kupimiwa na kupewa hati ambayo imeibua mjadala na kuvuka mipaka tofauti na hati ya awali ambayo hatukuwa na migogoro wa mipaka.
Naitwa Mama Judith Philip Mwakasege, mkazi wa Kilongawima, Jangwani Beach. Nina masikitiko makubwa sana. Kuna jirani ambaye amenivunjia eneo langu la ukuta pamoja na kuweka msingi kwenye nyumba zangu mbele ya milango yangu ya kuingilia ndani, kwa sababu mimi nilikuwa na jirani yangu anaitwa Mohamed Pongwe ambaye ni jirani yangu wa miaka mingi sana. Lakini bahati mbaya, baada ya muda nikasikia kwamba kiwanja chake kimefutwa kwa sababu nisiyoielewa. Lakini baada ya kuelezwa kwamba kiwanja chake kimefutwa bila sababu ya mimi sijaijua, akaja jirani mwingine ambaye amepewa hiyo hati, sijui ameipataje. Baada ya kupewa hiyo hati mwaka jana 2024, wakati yule mwingine ana hati ya 2008, lakini alipofutiwa kile kiwanja kupewa na mwenye hati ya 2024, nashangaa, natoa masikitiko yangu makubwa sana. Jana nimekaa nyumbani kwangu tarehe 26 saa 2:30 asubuhi, naona kundi la watu likaingia kama 50 mabaunsa. Wameingia ndani kwangu wakagonga geti. Baada ya kugonga geti, wakachoka mlinzi wangu wakampiga, wakamtupa nje, wakamwibia na simu yake pamoja na funguo za geti, mpaka leo sijaziona. Baada ya hapo wakaingia ndani wakanikuta, wakaanza nikawakaribisha, karibuni. Nikawauliza mna shida gani? Wakasema kwamba tumekuja kufukua mipaka. Nikamwambia mipaka gani mnaokuja kufukua siku ya Jumamosi bila kibali chochote? Naomba mnionyeshe kibali. Akasema sisi tuna kibali lakini hatuwezi kukuonyesha, tunataka kuvunja ukuta wako pamoja na hizi nyumba zako. Nikawauliza kwa sheria ipi mnaokuja kuvunja nyumba yangu pamoja na ukuta wangu bila kuwa kuonyesha kibali cha kutoka ofisi ya serikali ya mtaa na wao serikali ya mtaa na kuniletea mimi, na kuna sheria za kuvunja eneo la mtu. Wakaniambia sisi tumekuja kuvunja. Basi muda huo huo wakaingia wakaanza mabaunsa kuvunja ukuta wangu, wamevunja, wamevunja, wamevunja. Mimi nahangaika kwa ajili ya, nawampigia mwenyekiti wa serikali za mtaa, anasema yeye hajui, ilibidi tusaidiane kwa ajili ya kutafuta mapolisi kuja mpaka kwenye tukio. Baada ya mapolisi kufika hapa kumuuliza kibali, hajatoa kibali. Baadaye tukatoka hapa tukaenda mpaka polisi Mtongani baada ya kusitisha. Kufika kule kwenye kibali kutoa hajatoa, na kibali cha ujenzi hana, lakini amenifanyia uharibifu kunichimbia msingi ndani ya mbele ya nyumba zangu, pamoja kama nilivyoongea kuna ni ukuta wangu kama mnavyoona. Mimi naomba serikali ya Tanzania, jamani, tunaomba sisi wanyonge tusaidiwe, kwa sababu mtu huwezi ukatoka ulikotoka.
Viongozi kadhaa walifika akiwemo diwani wa Kunduchi na naibu meya wa manispaa ya Kinondoni pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Kilongawima kushuhudia uvunjwaji huo ambao wanaueleza kufanyika kinyume cha sheria na udanganyifu, huku wakitumia majina ya viongozi wakubwa na kutaka wachukuliwe hatua za sheria.
Sasa mimi niombe na jeshi letu la polisi pia iwe sehemu ya kusimamia hizi sheria. Tusisimamie sheria upande mmoja tu. Haiwezekaniki mtu akatoka tu huko from nowhere akaja akavunja nyumba ya mtu. Kama kuna mgogoro tuone hapa mgogoro umekwisha vipi, mgogoro ulisuluhishwa wapi, mgogoro una historia gani. Lakini ukimuuliza huyu mama Mwakasege anasema hajai kuitwa popote, hajui chochote. Anakuja kushtukizwa, anavunjwa nyumba yake, yeye, wajukuu zake, na maana nyumba wanataka kuchukua nyumba hizi ziweze kuwa upande wa pili. Haya, lakini wataalamu wetu ni kazi gani wanafanya namna hii? Nimeambiwa hiki kiwanja hapa kilishaombewa kufutwa kwa sababu kwamba kilikuwa kinaingilia Mikoko, lakini hiyo ukiangalia hapa hakuna mikoko yote, ni makazi ya watu. Ukiangalia namna hiyo unaweza ukaona kwamba huu ni utapeli na mazingira ambayo yanatengenezwa pia na watendaji wetu hasa walioko kwenye upande wa ardhi. Sasa hatuwezi tukaendesha serikali kwa utaratibu huu. Kwa mimi niombe jeshi la polisi kupitia kamanda wetu wa Kinondoni, kupitia IGP wetu, asiruhusu vitu kama hivi. Tunaporuhusu kila mtu anaenda tu nyumbani kwa mtu anavunja, hakuna utaratibu. Uliza polisi, hakuna taarifa. Kija katika ofisi zetu, uliza ofisi yangu ya serikali ya mtaa, hawana taarifa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa. Huwezi ukafanya tukio kama hili hivi, angefariki mtu hapa, wangeumizana wakauana hapa, ingekuwa ni kitu gani? Lakini hata ofisi yangu, kwanza mtendaji wangu, mimi mwenyewe sina taarifa kwamba ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo haiwezekaniki mtu akajitokeza leo, kesho, kesho kutwa mtu atakuja na kwako, atavunja, atasema ni mgogoro. Mpaka tuje kugundua kwamba kuna mgogoro au hakuna mgogoro, it's too late. Kwa mimi sijafurahishwa na kitendo hiki na sijapendezwa kabisa, na naomba sheria ifuate mkondo wake. Polisi wasimamie sheria. Sisi viongozi tuliopewa dhamana tusimamie sheria. Watumishi wa halmashauri na watumishi wa Wizara ya Ardhi, naomba wasimamie, wasitutengenezee shida, kesho kesho kutwa mgogoro utakwisha. Huyu na huyu ni majirani, wanatakiwa kuishi kwa kupendo, kwa kupendana, kwa kulinda amani ya mtaa, kwa kulinda amani ya kote. Kwa hiyo mimi niombe tafadhali sana na niwaombe kwanza, hii sio busara aliyovunja, sio busara. Hajai kuja ofisini kwangu, hajai kwenda ofisi ya serikali ya mtaa, hajai kuja kusema kwamba mimi nina changamoto hii eneo hili, tukafuata taratibu. Kwa hiyo niombe sana na naomba hili liweze kuheshimika. Asanteni sana na nawashukuru.
Emmanuel Atanas Mkucho ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilongawima kwa kipindi cha pili, maana ya 2019 mpaka 2024 na 2024 na kuendelea, kwa maana ya hivi sasa. Hii changamoto ambayo imetokea hapa kwa mama Judith Mwakasege, kwanza ni changamoto ambayo kimsingi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama imenisikitisha sana, na ni jambo la ajabu ambalo halijafuata utaratibu wa kimsingi wa kisheria. Ile eneo mimi nalijua tangu miaka hiyo, kwa sababu mimi nimekuwa mzao hapa, nimezaliwa napajua tangu miaka ya 89, 88, mama akiwepo hapa tangu kipindi hicho akiwa amejenga nyumba ambayo iko pembeni yetu hapa. Lakini kwa hili tukio ambalo limetokea la huyu mtu ambaye amekuja kuvunja, kwa maana kutisha kuvunja na kutaka kujenga katika ile eneo, kama ofisi ya serikali ya mtaa hatuna taarifa ya aina yoyote, hatuna taarifa ya kimaandishi wala hatuna taarifa ya nini ya kimdomo. Ni mtu tu ambaye amevamia, amekuja siku ya Jumamosi, siku ambazo anaamini ofisi za serikali zinakuwa zimefanywaje, zimefungwa. Kwa hiyo na tunaamini kama lingekuwa jambo la uhalali, tafsiri yake ingekuja Jumatatu, ingekuja Jumatano, ingekuja Alhamisi ama Ijumaa.
Lakini inasemekana alikuwa anatamba kwamba serikali ya mtaa, diwani ana taarifa, manispaa ana taarifa. Hebu tueleze hali hiyo, mnapokupata nayo mna ujumbe gani kwa taifa?
Kwanza imetokea makundi ya design hiyo ambayo watu wanasema tu kiongozi fulani anajua, kiongozi fulani anajua, lakini ni jambo la uongo, ni jambo la uongo. Na nichukue nafasi hii kuwaambia Watanzania na wanakilongawima wenzangu wasipende kusingizia viongozi vitu ambavyo havina msingi. Tafsiri yake unavunjia mtu heshima yake, unaleta taharuki kwenye jamii. Jambo kama hili sisi serikali hatuna taarifa, kazi yetu ya chini, ofisi ya serikali ya mtaa, lakini ofisi ya mheshimiwa.